Hello guys, yeah, welcome to Step by Step with me, Lydia Mwachiru, and today we are at Thika stage near Family Bank, na leo tuko na Masai mwingine hapa. Tunataka kuangalia kazi yake yanafanya, tujue tu story yake fupi, alafu pia tuangazie biashara yake, but kabla ya hiyo tunaangazia vitu zenye anauza. Ukiangalia hapa hivi anauza mishipi, anauza viatu za wasichana, viatu za wavulana. So kama hizi viatu za watoto wadogo hivi hapa amesema ni 800, na kuna hizi viatu hizi za wasichana hapa ni 38, ni 1000. Kuna viatu za wavulana pia 1000. So kila kitu hapa ni 800, 1000. Like viatu za watoto ni 800 na 1000. Alafu sasa tunataka kujua tu Masai mwenyewe ni yupi, alafu tujue historia yake ni gani, je, ni challenges gani anapitia kama wakati wa mvua. Alafu sasa tukijua hivyo, yeah, itakuwa hivyo. So karibu tujue mwenyewe ni nani na kunaendaje. Yeah, so jina lako naitwa nani?
Simon.
Naitwa Simon. Simon, wewe kwenu ni wapi?
Loitoktok.
Ha?
Loitoktok.
Unaitwa?
Loitoktok.
Loitoktok. So Simon kwao yeye ni Loitoktok, lakini sasa alikuja Thika ili kufanya biashara fulani hivi ya kuuza viatu, na pia sijaangazia ako na mishipi na ako na zinaitwa wallet.
Wallet.
Yeah, hizi wallet tunaziuza pesa ngapi?
Nauza 7.
700.
Eh.
Na mshipi?
800.
Tuseme mshipi kama ya wasichana ni pesa ngapi? Kwa sababu kuna sana sana unauza mishipi ya wavulana, yeah.
Hiyo fulana natoka 5.
Ya wavulana ni 5.
Eh.
Na wasichana
Sena natoka 600.
600.
Eh.
Oh. Aha, sasa Simon, nataka tu nikuulize maswali kiasi. Hii biashara yako ulianza lini?
Hii biashara nimeanza sasa niko na miaka 6 nafanya.
Miaka 6.
Eh.
Katika hii biashara yako, je, unaona kuna challenges gani zenye unapitia?
Saa hii nanunua kila nikienda tu nyumbani napata kitu nanunua. Sasa nikuje huku hakuna shida. Nafanya tu nirudi. Eh.
Like
Nyumbani naendelea mzuri sana.
nyumbani ni vizuri sana.
Eh.
Na huku Thika?
Huku Thika pia ni mzuri tu biashara iko.
Eh.
Eh.
So watu wanakuja wakinunua, hakuna mambo na challenges. Oh. Sasa nikuulize, kama tuseme ni wakati wa mvua, huwa unafanya vipi vipi yani ndio viatu zisinyeshewe? Unajua watu kama hizi viatu zikinyeshewa huwa zinabambuka, si ndio? Sasa wewe unafanyaje wakati wa mvua ndio viatu zisinyeshewe?
Sasa naweka kwa hema sasa hapana nyeshea.
Ha?
Naweka kwa nyumba hapana nyeshea.
Oh, sasa tuseme wakati wa mvua huwa haufanyi biashara. Sasa Simon, nikuulize, kama tuseme wewe ni mtu mwenye unakaa hapa tayari ama pia ni wewe ni yule Masai mwenye unaenda kama tuseme Mombasa, unaenda yani unazunguka zunguka?
Mimi naenda huko, mimi nasunguka kuanzia Thika mpaka Meru, Maua, naingia wote. Eh. Sasa mimi ni mtu wa masafari refu refu. Eh.
Tuseme sasa mtu pale nje amesema Lydia anataka kujua huyu Simon anakaa wapi sababu ako na vitu vizuri vizuri yani. Huyu mtu anakupataje yani kwenye uko kwenye Facebook, uko kwenye Twitter ama mtu anakupataje kama anakuhitaji?
Sasa mtu kutaka mimi, saa zingine niko Thika, saa zingine niko Meru, sasa naenda hivyo. Sasa Thika nikae na mwezi moja, Meru nikae na miezi 2, hivyo sasa naenda kilo tu biashara mahali iko.
Oh.
Eh.
So wewe huna mahali pamoja kwenye mtu anaweza kutafuta?
Sasa mimi mahali yenye mtu natafuta nakaa hapa. Kila day niko hapa Thika tu, kutandika hapa kila siku.
Oh.
Eh.
Sasa basi watazamaji, huyu Simon anakaa hapa Thika. Kama utaka Simon ununue vitu zake, amesema ni 1000, viatu za watoto wadogo ni 800. Anakaa hapa Thika stage kabisa karibu na Family Bank. Ukikuja hapa hivi utampata Simon hapa amekaa na ataweza kukuuzia viatu vizuri, mishipi mizuri hapa. Sasa Simon, tukiendelea kumaliza, nilikuwa nataka kuuliza wewe uko single ama bado unatafuta hivi?
Mimi bado nimeshaoa.
Wewe umeshaoa? Sasa Simon, tuseme wewe umesema wewe ni mtu wa Thika. Sasa unawezaje kubalansi kazi yako na familia yako?
Si familia iko nyumbani lakini anakula tu chakula pia huko. Eh.
Na chakula zingine?
Chakula zingine natumia tu huko.
Like Simon, nilikuwa nauliza kuna hizi chakula zenye watu wanakula na mwili.
Na kuna zile zingine za kuliwa na mdomo. Sasa wewe unafanyaje fanyaje?
Hiyo sasa medi mimi nakaa hivyo mpaka niende nyumbani mwezi moja nirudi sasa niende kuona warembo sasa huko.
Oh, wewe ndio kwenye mrembo wako ama warembo wa huko?
Niende mrembo yangu.
Oh. Sasa Saimo nataka kuambia saa hii kuna wale vijana wenye wamekaa kule nje hawana kazi. Wewe unaweza kuambiaje? Wamesema wamegraduate wanasubiri eti government wapatie kazi. Wewe unaweza kusemaje kuhusiana na vijana wale wenye wamekaa kule nyumbani?
Mimi naweza kuambia wote afanye kazi.
Unaweza kuambia kazi ni?
Kazi ni kazi.
Haijalishi kazi gani.
Sasa mwenye tu anataka biashara afungue, mwenye anataka kufanya tu kazi yoyote yenye anataka, bora tu afanye kazi wote.
Sasa nikuulize Saimo, unajua kuna mtu mwenye anaweza kuwa anauza mtumba lakini awe pengine amejenga nyumbani, amenunua maplots. Sasa wewe kwako ni vipi? Venye unauza hii biashara yako umesema umefanya kwa miaka 6. Je, kuna mambo yenye umefanya katika maisha yako ama bado wewe haujapanga kitu chochote?
Mimi nimeshajenga kanyumba hii biashara. Na iko tu na ng'ombe, niko na mbuzi pia, nimejenga tu na hii biashara wote.
Oh.
Na bibi yangu nimeshaleta tu kwa hiyo.
So umeshalipia tayari bibi yako mahari?
Bibi yangu nimeshatoa mahali.
So umesema umejenga nyumba, uko na ng'ombe, uko na mbuzi kupitia kwa hii biashara. So jambo tu la mwisho kuambia mafans wangu pale nje, unataka wafanye vipi?
Wenye anafanya kazi kwa nje au mwenye anafanya kazi na mimi. Nataka aambie zote tufanye kazi tujenge hiyo maisha zote akue yetu pamoja na hao.
Tuseme kwanza swali la mwisho sasa, hili ni swali la mwisho nataka kuuliza. Tuseme venye kabla bibi yako aanze kukunini, muanze kupendana, muoane, venye alijua wewe unafanya hii kazi hii, alikukataa ama alisema tu kama venye unafanya kazi basi ni sawa, alikukubali? Iliendaje endaje mpaka ukamconvince mkaoana?
Sahii hata amependa mimi sana juu nafanya kazi, nakula chakula kabisa, hakuna mahali naenda.
Sasa kwa sababu wewe unafanya kazi, bibi yako ulimwambia atulie ama wewe pia ulimwambia kwa sababu mimi nafanya kazi basi wewe fanya kazi, ama ni yule bibi mwenye anakula tu alafu unafanya kazi?
Sahii bibi yangu anauza tu kaduka mahali nyumbani. Sasa mimi niko biashara huko, yeye yuko biashara huko pia. Kuuza sasa kitu ndogo ndogo ile watoto alale na njaa.
Saimo uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto mbili.
Watoto wawili. Basi kumbe hapa Saimo yeye hayuko single. So kama unataka umpromote Saimo hapa, kuja hapa Family Bank, anauza viatu zake hapa kama vimeona. Alafu pia usikose uko kwenye Facebook wewe Saimo?
Mimi sijapika hiyo, mimi sijui kutumia touch.
Ungependa kutumia ama hutaki kutumia sababu hujui?
Sijui kuandika mahali kitu watu wanaandikaka. Na naangalia tu kwa picha lakini sijui kutumia.
Oh. So hauko kwa mitandao yoyote ile?
Siko mtandao yoyote.
Oh. Sasa basi Saimo hayuko kwa mtandao yoyote, lakini basi kama unataka kumfuata ili umsupport, unaweza kuja hapa Family Bank, anatandika vitu zake hapa na vitu zake kama venye mmeona ni vizuri, anauza hizi hapa na hizi umesema ni leather.
Zote ni leather. Mimi Masai anauza kitu leather wote.
Aha. Ni sawa basi, imekuwa story nzuri sana kwa Saimo. Umeweza kujua venye Saimo yeye hayuko single, ako married, ako na watoto wawili na ako na bibi yake anakula sana. So pia bibi yake anafanya kazi. So imekuwa story nzuri sana. So usikose kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter. Mi jina langu naitwa Lydia Mwachiru na uwe na siku njema. Bye.